Hello, good people. Welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendelee, please subscribe. Karen Nyamu ambaye ni baby mama wa the Mugithi Kingpin Samidoh amejipata mahali pagumu kwa kupigwa maneno kila kona kuhusu uhusiano wake wa kimapenzi na Samidoh. Samidoh na Karen Nyamu wako na watoto wawili ambao wamepata pamoja, na hii ndio ilipelekea legal wife wa Samidoh EDDAY NDERITU na wanawe kurelocate to USA, Boston, America. There's this post ambayo Karen Nyamu aliweza kushare kwenye ukurasa wake wa Facebook ambayo iliweza kuzua utata. Post yenyewe ilisema hivi: "Today I watched as Kenyans women came together to make the statement enough is enough against femicide. Your voice has been heard. You have done your part. Don't stop. We in parliament must also do our part." Karen Nyamu aliweza kuemphasize the need for the government kuweza kucorrect data on women na kuprovide mafunzo for health and law officers to proactively kuidentify na kuprotect women. Hii post iliweza kufanya fan fulani anayeitwa Phyllis Kerito na kucomment na kumuuliza Karen Nyamu what was she going to do about punishing homebreakers. Karen Nyamu alirespond na kusema illiteracy ndiyo shida kidogo because polygamy is legal in Kenya. There is nothing called homebreaking. Guys, that's all for today. Kindly please subscribe for more updates.